Kwanza kwa Posh Queen hongera, lakini kwa mimi kumuasa kwangu, ndoa ni vita. Ndoa ni vita, mtoto wangu mzuri. Usidhani kuwa ndoa ndio vile unavyoona kama vile uko kwenye mitandao na ndio itakuwa hivyo hivyo. Ndoa kuna kupata na kukosa, kuna subra, kuna kujitahidi, kuna kumwenzi mume, kuna na yeye akuenzi. Sio tu sisi tujibembeleze kwa wanaume, mume akubembeleze. Mume anataka furaha, anataka pia kakosa leo umsaidie kama unacho, lakini sio kila siku wewe uchukue tu ATM ukatoe, ukatoe, siku zikisha unamuona mume mbaya. Kwa hiyo namuomba aende akakae vizuri, afurahie ndoa yake, aepukane na mapepo yote ya mitandaoni, akae sasa hivi kwa utulivu. Kwani ana mtoto Posh au?
Na mtoto anapelekwa shule na Harmonize. Harmonize alionekana Kigamboni anamchukua mtoto shule.
Ana mtoto kadhaa. Alikuwa mtoto wa Posh. Kwa hiyo Posh anaye mtoto. Basi na huko akapate kwenye ndoa, akapate mtoto yule wamlee, naye pia alelewe vizuri. Kwa kweli ndoa mwanangu ina raha, lakini ina raha na karaha zake, ukavumilie kila kitu. Na bwana dalali, wewe ni dalali wa majumba na magari, lakini usiwe dalali wa wanawake. Usio tena umempata Posh ukatafuta na mwingine. Iweke ndoa yako vizuri.
Bwana dalali akaleta udalali kwenye mahusiano.
Udalali kwenye mahusiano hautakiwi. Kuwa mtulivu, kuwa mwanamume kweli, usiendeshwe wala usipelekeshwe. Namfahamu kipindi kile nimemuona kwa Harmonize. Nilimuona kule ndo nimemfahamu hivyo. Kwa sababu nyinyi si ndo mlikuwa mnaniletea habari. Kwa hiyo ndo nikamjua kutokana na nyinyi, lakini bila nyinyi mimi nisingemjua.
Tulishayadadavua mambo yale.
Mengi tu.
Yale mambo ya mashepu.
Mengi mengi sana.
Posh Queen bwana anaolewa tarehe 4 kesho kutwa, lakini jana pia tulifanya naye interview juzi. Nadhani alikuwa na shughuli yake pia, alikuwa anaita usiku wa single. Tukafanya naye mahojiano, akazungumza kwamba anaenda kuolewa kweli na mwanaume wake anaenda kumuoa ni dalali, kwa maana dalali wa kila kitu, anauza magari, anauza majumba, viwanja, lakini anasema hajali hata kama ni dalali, pesa sio shida zake. Ndio maana amekubali kuolewa. Mtoto wako mzuri amekubali kuolewa na dalali, kisa pesa sio shida zake.
Kwa kweli mtoto wangu mzuri, mimi kwanza nilitegemea yule ndio ataolewa na Harmonize. Sikutegemea kama ataenda kuolewa na dalali. Dalali? Dalali kweli? Au nyie mmesikia vibaya?
Akasema mwenyewe na akasema kwa sababu hata kama ni dalali, pesa sio shida zake.
Kwa hiyo yeye kwa dalali kafata pesa. Maana ukisema pesa sio shida zake, ina maana pale mapenzi kaeka pembeni, pesa lakini kaiweka mbele.
Pesa ndio cha kwanza.
Basi sio shida zake na yeye pia kufata pesa sio shida zake. Kwa sababu wanaume wengi wanaotaka wanawake maarufu wanakuwa lazima wawe na kitu kidogo, na madalali pia. Au tuseme madalali wanaoa kweli, wanaoa wanawake wazuri wazuri, ni kwa sababu wanawake wana tamaa zao kwa madalali, wanafata vitu fulani fulani fulani, na dalali daima huwa ni msifiaji, anapenda kujisifu, mie na hivi na vile. Kwa hiyo zile sifa zile
Milioni 15 anazipata kwa wakati mmoja kirahisi.
wanazipata, lakini mtu unaweza ukakaa miezi mitatu minne hujazipata hizo pesa kama dalali huna bahati. Kuna madalali wenye bahati zao, na kazi ya udalali kazi bwana, upige kelele, useme sana, umpigie simu huyu, urudishe huku simu huku simu huku, mpaka ukiipata hiyo pesa umeshagawana na mtandao wa simu. Sana sana. Kwa hiyo pale Posh Queen kafata mapenzi na pesa, pengine dalali mjuzi, manake ushajiita dalali mjuzi wa vingine pia, kafata pesa na mapenzi pia kayafata. Lakini tuje kwa dalali, madalali wengi wanaopenda wanawake kama hao maarufu, na ashajua alitembea na fulani, na yeye anataka kuingiza hesabu kuwa na yeye pia katembea na fulani. Hesabu yake iwemo na yeye.
Ile hesabu tu kwamba Harmonize, mbona mimi dalali na
Mimi dalali unanidharau. Mimi dalali tu, mpiga kelele, mpiga debe wa magari, majumba, lakini nimemchukua mimi namuweka ndani. Kwa hiyo pale kaonesha kitu fulani,
zile sifa kwa watu, kwa wanaomzunguka kwamba
kaonesha ushujaa kwa madalali. Salute kwa madalali.
Saluti kwa madalali kwa kumuoa Posh Queen.
Piga kelele kwa madalali yake wewe, wewe.
Madalali wameweza.
Dalali kaweza, kaweza, wameweza.
Dalali kamzidi Harmonize.
Yaani hapo ndio niliposhtuka Mama Love Kungwi. Mimi nitegemea kwa mwanangu Harmonize ndio mambo yatakuwa bam bam, mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa yale mambo minalali yale tunasema. Lakini leo kwenda kuolewa na dalali kweli? Au dalali ana kazi nyingine? Maana Waswahili wanasema mzoea kazi ya udalali, kazi ya duka haiwezi. Kweli anaolewa na dalali?
Anaolewa na dalali.
Isko.
Ili itakuwa kama aibu au litakuwa kama lina mnyong'onyesha mwanao Harmonize kuona kwamba mimi msanii mkubwa nina hadhi nakubalika na jamii, alafu mwanamke namwacha anaenda
Kwa Harmonize mwanangu hapo namtetea. Hapo atoke kifua mbele. Kwa sababu pale aloshuka yule anayeenda kuolewa. Anaenda kuolewa na dalali. Kwa hiyo pale kwa Harmonize pengine kulikuwa ndo kuna mvuto zaidi. Sasa huko kwa dalali hatokuwa kama vile kwa Harmonize. Na pengine dalali hatotaka yale mambo ya mitandaoni, kujimwamba fai mitandaoni, hapo pengine hatoyapenda. Lakini kwa Harmonize
kwa kike ndo ameshuka kutoka kwa Harmonize kwenda kuolewa na dalali.
hapo mtihani wa hesabu kutoka kwa we, kutoka nyumba ya ghorofa mpaka kuja nyumba ya chini. Sio mchezo.
Kibanda cha vyumba viwili.
We tuache sisi hapo mtihani upo wa hesabu.
Mama Love. Sio mchezo. Umetoka gorofa ya 10 umekuja kwenye banda la vyumba.
Au mchezo wa kuigiza huo.
Sio mchezo wa kuigiza.
Siku hizi hawa masuperstar wengi wanaigiza kwenye mabongo movie. Na sijakuwa mchezo.
Shughuli ipo au shughuli ndio hizo ili mradi kutunzana.
Shughuli wanayo, wanatamba nayo.
Tarehe 4.
Tutegemee mimi kama kweli anaolewa, kila la heri mwanangu Posh Queen, lakini uende ukakae huko kwa dalali. Maana madalali kila siku simu zinapigwa, mara huyu mama Esther anataka nyumba, mara huyu mama nani, mara utakuta mama Love Kungwi naye kapiga simu nataka nyumba. Alafu madalali bwana simu zao hazizimiki.
Lazima chaji.
Saa zote zinawaka simu. Sasa utakuta unakasirika bure, kumbe dalali ndo kazi yake ya udalali. Mtoto wangu mzuri, uende ukakae ukafurahie ndoa. Kwanza mtu mpaka akikwambia yote haya tumesema tu, yaani mazungumzo baada ya habari. Lakini kitu kikubwa ndoa bwana ni jambo la kheri. Kwanza Poshi Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Kwa hiyo na dalali naye Mkristiano, wanaenda kuoana huko, wanaenda huko madhabahuni sijui. Kwa hiyo kama wao dini yao imewaruhusu, tena pale ataolewa ni mke, yeye ni mmoja tu. Atakuwa anatamba na dalali mpaka mwisho wake. Raha za dunia ataziona kwa dalali. Pengine kuna kitu kwa mwanangu Harmonize kakosa, kakipata kwa dalali. Hatuwezi kujua. Kipo kitu.
Kakwambia pesa sio shida zake dalali. Kwa Harmonize inawezekana alikuwa mzito kidogo kutoa kibuni.
Wamakonde wabahili sana. Wamakonde kutoa pesa wabahili sana. Wanazifikiria sana, yani wakitaka kuzitoa pesa zao, yani wanafikiria pesa za mawazo zinakuwa za kuwaza waza mpaka akimpa mtu na masimango juu. Wamakonde ndo walivyo.
Kwa inawezekana alimshinda.
Akaona pesa yenyewe nipewe kwa masimango juu, sitaki.
Mama Love, tumezungumza sana huko. Bado tupo na watoto wako wazuri. Kuna mtoto wako mzuri wa kuitwa Nandy na Billnass, nadhani kwenye mahojiano ambayo tulifanya mara ya mwisho wiki iliyopita tu tuliwazungumzia, lakini hatimaye baada ya Nandy kuachia wimbo wake mpya akiwa na Jux, wakati ameuposti amesema, ameposti picha yake akiwa na Jux, lakini akasema hebu achaneni kwanza na hawa mapacha niliowabeba, twendeni mkasikilize wimbo. Kidogo watu ima surprise kwamba Nandy ana ujauzito wa mapacha ameubeba,
Hapo ulivyosema mapacha sikujua kitu gani mpaka umesema ujauzito alioubeba. Mashallah, mashallah, mashallah.
kwa mujibu wa maneno aliyoandika yeye kwamba ana ujauzito wa mapacha.
Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri Nandy. Kwa kweli ni mama anastahili kupata hao mapacha. Anastahili. Kwa hiyo huku anakwenda na kurudi huku, kumbe ana mimba ya mapacha. Lakini niseme kitu kimoja, ukipata kizuri usikianike hadharani mwanangu. Vitu kama hivyo havianikwi, ni vitu vya siri. Kuna wengine ambao hapo hapo roho zinawatoka, pengine kuna mtu hajawahi kupata hata hiyo mimba ya mtoto mmoja. Pale anaanza kufikiria, yule kapewa, inakuwa hasad, kitu ambacho hakisemwi. Hasa mimba, unanyamaza kimya mpaka watu waone.
Ndio vizuri.
Kushuhudia ushajifungua.
Wapate ushuhuda. Mi huwa nasema kila siku wapate ushuhuda. Lakini kutangaza mapema sio jambo zuri, lakini Mwenyezi Mungu akuwekee mimba yako.
Ulizungumza bwana kwenye interview iliyopita kwamba huoni kuachana kwao kwa Nandy na Billnass, zile kelele kelele zote za kwamba wameachana, kila mtu kuondoka nyumbani, ulizungumza ukasema sioni mimi hili jambo.
Sioni kwa sababu unajua mapenzi ya mtu bwana, anayejua yule anayependa na anayependwa pia. Kwa hiyo hizi kelele za mlango hazimfanyi mwenye nyumba akaacha usingizi wake hata siku moja. Watu watapiga kelele, Nandy na Billnass waachane, kama Mwenyezi Mungu hajapenda na wao hawajataka ndoa yao ivunjike hivi hivi, basi haivunjiki na itaendelea mpaka tutamuona Nandy anakuwa mkubwa, mtu mzima, yani age anakuwa na mtoto wake anakuwa mkubwa na anakuja kuwapata wengine. Inshallah Mwenyezi Mungu awawekee ndoa yao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.